Tukisalia na tanzia, familia moja kutoka kaunti ya Embu imemzika mtoto wao mwenye umri wa miezi 5 hii leo, huku ikiendelea kuwalaumu madaktari katika hospitali ya watoto ya Gertrude's kwa utepetevu uliopelekea ama uliosababisha kufariki kwa mtoto wao.
Ni huzuni na majonzi kwa familia ya Mary na Dennis Mugendi. Hii leo wamemzika mtoto wao Regan Munene aliyekuwa na umri wa miezi 5. Mtoto huyo alifariki kutokana na kile kinachosemekana kuwa utepetevu wa madaktari katika hospitali ya watoto ya Gertrude's. Regan alipozaliwa mnamo mwezi Juni mwaka huu alikuwa katika hali nzuri ya afya, ila alikuwa na tatizo katika mdomo wake. Familia hiyo inayoishi eneo la Kahawa West iliamua kumpeleka mtoto huyo hospitalini Gertrude's, matumaini yakiwa ni kurekebisha mdomo huo kupitia upasuaji wa kawaida uliokuwa umeratibiwa kufanyika tarehe 14 mwezi huu. Hata hivyo, mambo yalienda tofauti na walivyotarajia wazazi hawa.
Nilipeana mtoto theater na after 2 hours and a half ndio nasi walikuja wawili wanaulizana nimwambie nisimwambie.
Kulingana na wazazi wa Regan, utepetevu wa madaktari katika chumba cha upasuaji ndio uliosababisha kifo cha mtoto huyo.
Hawakusema chochote, wanasema labda dawa reaction, sijui.
Licha ya kuandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Muthaiga na uchunguzi kufanywa kuhusu kifo cha mtoto huyo, maafisa wa polisi kituoni wamesema kuwa hawawezi kutoa ripoti kamili kwani uchunguzi bado unaendelea. Aidha, runinga ya Citizen ilitafuta maelezo kutoka hospitali ya watoto ya Gertrude's kuhusu tukio hilo, ila usimamizi wa hospitali hiyo ulisema kuwa hauwezi kutoa maelezo yoyote kuhusu wateja wao kwa yeyote ambaye si familia wa mwathiriwa. Na huku washiriki wa familia hii wakimzika mtoto wao mpendwa, wamesalia na maswali mengi bila majibu. David Muthoka, runinga ya Citizen.